Yes, ni aje, hope utakuwa fresh. Hii ni 2021 na hii ni exclusive ya kwanza kabisa ambayo tunapiga story na moja kati ya wasanii ambao pia wana represent Konde Gang Worldwide, namzungumzia Ibrah. By the way, pia moja kati ya washikaji ambao amefanya vizuri sana 2020, tunafahamu pia sote, moja kati ya vijana ambao pia wamekuja ku take over kwenye burudani na Bongo Flava na vitu kama hivyo. Ibrah, inakuwaje?
Fresh bro.
Fresh.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa mwaka 2020. By the way, pia ni mwaka ambao pia umekuwa na mafanikio makubwa sana. Unaweza kuelezea kwa namna gani mwaka 2020 kwenye career yako ya muziki?
Kikubwa namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mwaka salama na tumefanya vitu vingi vikubwa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu pia amenivusha baadhi ya vitu ambavyo vilini stress kiasi. So mpaka leo niko hivi na feel happy kuona mashabiki zangu wana enjoy muziki wangu zaidi. Yeah.
Kuna post yako nyingine ambayo pia mimi napitipitia sana kwenye page yako. Moja kati ya watu ambao pia umewashukuru ni pamoja na Chopa, Jembe, lakini pia Jose Mipango nimemuona, pia Mjerumani nimemuona pale. Kwa nini watu hao watu watatu, tukiachana pia CEO ambaye pia ni Harmonize ambaye naye umemposti kwa namna yake na umeandika barua ndefu sana?
Sasa hapo nilipomposti Jembe, Mjerumani, Jose na Chopa, nyuma huko nimeiposti familia yote, yani ukipeleka sababu picha ziko nyingi zile. Ukizipeleka hivi utakuta nimeposti familia yani kama Konde Gang yote. Pakua tu vizuri, nenda pale pale kwenye posti yangu alafu nenda upande mwingine, upande wa pili utakuta ziko nyingi ambazo ni picha nimeweka za familia nzima ya Konde Music, watu wote ambao wanafanya nao kazi, akina Jabulanti, akina Samcha Upole, akina Duke, akina Dodo Style, akina sijui Jose wa Mipango, akina Thomas Kitonga, watu wengi, akina B-Boy Beats. So ni familia. Unapomaliza mwaka inabidi uenjoy na familia yako, uonyeshe kwamba ya familia tumeishi kwa upendo. Sasa hivi tunaanza mwaka mwingine pia tumalize kwa upendo, kwa furaha ile ile ambayo tulikuwa nayo siku zote, na isipungue, labda iongezeke. Yeah.
Sawa, pamekuwa na drama nyingi sana mwaka jana 2020. Kuna clip fulani kalitamba tamba sana kwenye Instagram pale, huko kwenye ndinga na mtoto mmoja, mtoto mzuri anaitwa Nana. Ni moja kati ya mavideo vixen wazuri sana na ametoka kwenye video nyingi. La last time nakumbuka ilikuwa usiku fulani hivi nikutana na wewe unaenda kunyoa, nikakuona huko na yule mtoto wa kike. Sasa nilivyoiona ile clip nikawa nimeconnect dot kwamba bana, kumbe kuna kitu kinaendelea kati ya Ibrah na Nana. Haiwezekani hili swala utinikatae hata mimi ambaye pia nilikushuhudia kwa macho yangu. Kitu gani kinaendelea?
Ni mwanamke mzuri of course. Kama angekuwa ni mtu wangu ningesema tu kwa ni mtu wangu. Sio vibaya kukaa pale kwa sababu yule ni mtoto mzuri jamani. Kwa yule Nana sio mtu wangu mimi. Mnielewe mashabiki zangu. Mimi leo nasema hapa Nana sio mtu wangu kwa sababu Nana ana mwanae na sidhani kama ana mahusiano huko na, lakini ana mtoto nachojua na ana baba mtoto wake. So tunaweza tukatengeneza picha mbaya pia kwake na mtu wake kama ana mtu wake. Sio vizuri.
Mnaburu naye mara nyingi lakini Ibrah ujue.
Hapana, hapana.
Na ile siku mlikuwa mnaenda wapi ule usiku wa saa 4?
Bana, hujatuona usiku bana.
Ibrah, ulikuwa usiku saa 4, mimi mwenyewe ona.
Hujatuona usiku bana. Labda wewe unikumbushe ilikuwa ni sehemu gani hivyo, lakini
Ilikuwa saluni fulani hivi mitaa ya Sinza.
hapana, sio kweli.
Walikuedit.
Labda kulikuwa na mtu mwingine, lakini sio mimi. Kabisa.
Okay. Ibrah, kwenye hili bwana haiwezekani bwana utukatae kiasi hiki.
Mimi sijawakataa. Ninachofanya mimi ni kuambia ukweli kwa sababu bro, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwanaume rijali. Na mimi niko vizuri. Niko vizuri, labda ningekuwa na mahusiano naye ningekwambia tu, kwa sababu sio vibaya. Kwani kuwa na mahusiano wangapi wana mahusiano wanaweka tu sawa. Wanasema kuwa na mahusiano, nitakapokuwa na mahusiano mtayaona. Na soon kama itakuwa tayari nitakuja kuwatambulisha sababu shemeji yenu yuko tayari tayari ameshajipika pika yuko vizuri.
Sema naona mzuri ujue Ibrah.
Yuko vizuri. Mashallah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kajitahidi kuumba pale. Yeah.
Sometimes huwa mnataniana taniana ukiwa naye mara nyingi bana, da mimi natamani kuwa na wewe na nini.
Hapana, yule ni mwana, yule ni mshikaji. Wewe leo uko wapi? Niko sehemu fulani bana, tunapita leo tunaenda wapi? Tunaenda Element bana. Basi fresh bana, sababu mimi sio mtu wa kutoka toka sana unajua. Kwa siku ninapopata time ya kutaka kutoka labda au labda nataka nikae sehemu na mimi nijisikie labda leo nimekaa na watu kidogo. Naambia bana basi akiwa nangu akina Meja, watu tofauti tofauti. Naweza nikatoka hapa ngenge zangu kwa Aba pale studio, kuna wanangu akina Kapipo, kuna akina Jaiva, kuna akina Aba, kuna akina Yankees Morento. So mimi ni mtu ambaye napenda sana kufurahi na kila mtu na sipendi kuwa kama mimi na tabaka fulani, lakini sio vizuri na inakuwa haiko sawa. Ni mtu ambaye nikihitaji kufurahi na natafuta siku na furahi. Ni mtu ambaye anafanya sana kazi, kwa sometimes kichwa kinaenda kina stop.
Unaweza ukawaza mashairi ukaona mashairi mbona mepesi sana. So nahitaji kwenda sehemu kurelax kidogo, kufanya akili ikae sawa, urudi studio ufanye hivi kitu kizuri, mashabiki waendelee kuenjoy. Yeah.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na moment ambayo pia leo HARMONIZE bosi wako ameifanya leo kumdondosha mtoto wa kike ndani ya collab moja kubwa sana ambayo leo tunaona pia HARMONIZE anampa nafasi msanii ambaye hajulikani kabisa. Wewe unaichukuliaje hii na unaiangalia kwa jicho gani?
Mimi naichukulia hiyo ni kubwa sana na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumfanya HARMONIZE kuwa ni njia ya watu wengine kuonekana, kwa sababu HARMONIZE kama isingekuwa yeye labda leo mimi nisingekuwa hapa, labda isingekuwa yeye Country Wizzy asingekuwa pale, japokuwa Country alishaanza kuonekana, japokuwa inawezekana isingekuwa yeye Chidi na Kili wasingefika hapa. Hivyo anatengenezea furaha watu wengi, sababu Konde Gang sio wasanii tu, kuna watu kibao ujue. Kuna watu, kuna mameneja zetu, kuna kaka zetu pia tunaishi nao tu kama family. So ni kitu kikubwa sana. Nimshukuru sana HARMONIZE, ana moyo wa kujitolea, ana moyo wa upendo, anapenda kucheka na kila mtu, anapenda yani sasa hata wewe nikikuuliza bro, HARMONIZE ilikuwa kumDM yule, wa kumDM Angel akamwambia kama ikikupendeza naomba kufanya kazi na wewe. Hivi ni star gani wa Bongo labda wewe uniambie anaweza kafanya hicho kitu?
Haijawahi kutokea ujue.
Alofikia kiwango cha HARMONIZE akamDM mtu kama alivyo Angel na kumwambia kama itakupendeza, yani kumuomba kama itakupendeza. Hivi ni nani anaweza kafanya hivyo Bongo? Sio rahisi bro. Yeah. So
Unatamani pia Angela ama Angel asainiwe ndani ya Konde Gang?
mimi natamani sana asainiwe kwa sababu mimi napenda watokee wasanii wapya. So tusaidie wasanii ambao washaonekana. Mimi napenda watokee wasanii wapya kwa sababu mimi naamini bro, hapa nilipo mimi naamini kwamba mtaani kuna vipaji kuliko mimi ambaye niko hapa unanisikia. Ya mtaani kuna vipaji vingi sana. Watu wanaimba bro, wako mtaani. Watu wanafanya vizuri wako mtaani. Yeah.
Sawa, umesema unashukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu ambavyo sometimes ulikuwa unapata stress na vitu kama hivyo. Ukielezea mwaka 2020 ni stress gani kubwa ambayo pia unakumbuka, moment kubwa ambayo unaikumbuka ambayo ulikuwa unapata sana stress mwaka 2020, sometimes ukawa una give up kidogo, da bana, kama mziki wenyewe ndio huu bwana, mimi bwana.
Mimi sikuwahi ku give up, lakini ni kwamba nimekutana na baadhi ya changamoto kama kupotea kwa YouTube channel, mimi mwenyewe pia sikuiona. Maana mimi nimeamka tu asubuhi YouTube channel siioni, vitu sivioni, nikaona sasa inakuaje? Ile ni stress kiasi kwa sababu msanii kama msanii afu msanii wenyewe umetoka juzi juzi na YouTube channel ipotee, unakuwa na stress kiasi kwa sababu mimi nahitaji kukua. Inapokuja kitu cha kunirudisha nyuma lazima kinipe stress na kinifanye nisiwe sawa. Yeah.
Sawa. Bado tuko kwenye mwaka 2020. Najua kuna moment nyingi ambazo zimetokea na moja kati ya moment kubwa I think kwa haraka haraka ambayo unaikumbuka kwenye kundi la Konde Gang, unalikumbuka kwa haraka haraka unasema dai bana, I'm proud of Konde Gang. Yani hapa niko sahihi kabisa, sijakosea njia.
Yeah. Niko sahihi kwa sababu mpaka leo nimefika hapa Konde Gang ndio inanipigania na imenitoa chini huko ambako watu walikuwa hawamjui Ibrah ni nani, Ibrah ni anaishi wapi, Ibrah anakaa wapi. So namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia Konde Music kwa sababu hiki walichokifanya ni zaidi ya upendo. Yeah, na mpaka leo bado wanasupport na wanaonyesha kwamba tuko bega kwa bega na wewe, hatuwezi kukuacha. Yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimshukuru uongozi wa Konde Music kwa sababu wamejitolea sana, wamejitoa sana. Unajua mtu bro kukusaidia sio kitu kidogo. Pengine hizo hela zao wangekula tuna familia zao na maisha yakaendelea, lakini wakaona tumsupport kijana mwenzetu naye apate kutengeneza, apate kumake furaha kwa familia yake, itakuwa iko good zaidi.
Anyway, juzi kati pia umechukua tuzo ya EFM I think pale kupitia show ya Empire. Ilikuwa inakupa picha gani kwenye muziki, kwenye career yako?
Kile ni kitu kikubwa na niwashukuru EFM na Bidazana Jonijo kwa sababu ule ni mtazamo wao wao na waliona kabisa kwamba hiki tunachokupa kinakustahiki wewe. So ni kitu kikubwa. Niseme nawashukuru sana kaka zangu kwa sababu hawajafanya kwa msanii mwingine. Kwa nini wasifanye kwa msanii mwingine wakafanya kwa Ibrah? Kwa sababu wameona kitu ndani yangu na ndio maana wamefanya hivyo. So asanteni sana kaka zangu kwa upendo wenu. One love. Nawapenda sana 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 sana.
Okay, moja kati ya post yako ya mwisho ambayo pia nimeiona leo ni kuhusiana na issue nzima ya karata tatu, au sio? Ni moja kati ya kitu ambacho pia mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hapa Ibrah anakuja na kitu gani? I think itakuwa ni plani za 2021. Tuambie kuhusiana na karata tatu.
Karata tatu ilibidi nitoe 2020, lakini kutegemea na mipango na biashara, sababu Konde Music ni kampuni, so ina mipango mingi. Kuna vitu kidogo vikaingiliana, tukaona sio kesi kwa sababu nyimbo ni kwa ajili ya mashabiki zetu na hatuwezi kukaa nazo siku zote ndani. Tutafanyia nini sasa? Tutasikiza wenyewe tu. Nyimbo zinatoka na nikwambie wewe tu kwamba leo na mashabiki zangu kwamba karata tatu zinatoka tarehe 9 Mkae tayari kwa tarehe 9 kwa sababu kuna vitu viliingiliana. Mimi siwezi nikakaa na nyimbo zenu nikawakilisha bure tu nikae nijikilisha, kwa sababu mimi mwenyewe nataka mziki wangu utoke nikue zaidi. So yeah, kwa kaa tayari kwa tarehe 9 ndio itakuwa mzigo huko.
Na swali moja la kizushi kidogo, samani pia nataka kama nakutoa nje ya mchezo. Tukizungumzia hit song ambazo zinafanya vizuri, I think unatoka toka sometimes kwenye clubs na nini, unakutana na hit ambazo zinabamba sana. Kati ya ngoma ya Mario na ngoma ya Ushamba, ngoma gani ambayo imeenda sana madebeni kule club na nini?
Kwa kweli kwa kipindi hiki sijaenda club. Nakumbuka mara yangu ya mwisho kwenda club ilikuwa ni kipindi alikuja Skibi mwaka jana, ndo mara yangu ya mwisho kwenda club, na kipindi kile ilikuwa hata hizo ngoma bado hazijatoka. Labda ingekuwa nimeenda sasa hivi nikapima, ningejua ni ngoma gani ambayo imeiti, lakini kwa kweli sasa hivi sijaenda club na sijatoka toka sana kwa sababu unajua mwisho wa mwaka watu, kakangu ananiambia bwana, mwisho wa mwaka mdogo wangu una kigari chako na kuona unakimbiza kimbiza barabarani tembea vizuri, kwa kaa kidogo nimestop kutembea tembea, niko zangu HQ na rekodi nyimbo anytime. So hivyo kama ingekuwa nimetoka bro, ningekupa jibu zuri kabisa. Yeah.
Sawa. Bana Ibrah, thanks sana kwa ajili ya time yako mzee wangu, tumepiga story.
Asante sana brother.
Hope bana 2021 itakuwa ni level nyingine.
Itakuwa ni kubwa sana. Niwaambie tu kwamba mashabiki zangu, mwaka huu nimeplan kuachia album na album imeshaisha, iko tayari. Naachia karata tatu, alafu kinachofuata ni shangwe na vigelegele.
Okay.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.